Ni kama siku kadhaa zilizopita ambazo watu wengi walikuwa wanajaji kuhusiana na namna ambavyo Lissu alikuwa amezungumza kuhusiana na wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan kwenye upande wa ngazi za chini kuenguliwa kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa siku ya jana akiwa katika mkoa wa Singida amesema haya yafuatayo. Na nukuu hapa kile ambacho amekisema, sema uchaguzi uliopita waliengua wagombea wetu kila sehemu. Sasa wanawaambia jambo moja, mwaka huu wakijaribu kufanya uhuni huo hawataachwa salama, na huyu atakayeweka hatutamwacha aongoze, lazima tutamfanya kile ambacho kinapaswa kuweza kufanyika. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Lissu mara baada ya kuweza kuona mwaka uliopita waliengua wale wagombea wao kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Wana tabia ya kufutafuta wagombea wetu. Mwaka 2019 tukuchagua mwenyekiti wa kijiji nchi nzima, waliengua wagombea wetu wote. Wakitaka kucheza mchezo huo mwaka huu wa kuenguaengua wagombea wetu, na washauri mambo mawili. Jambo la kwanza, ushauri wangu wa kwanza, huyu atakayeengua mgombea wenu, si mnakaa naye hapa, mnamwachaje salama? Anaenguaje mgombea wenu akabaki salama? Na huyu anayebakizwa, mgombea pekee anayeshindishwa uchaguzi bila kupigiwa kura na wananchi, anabakiaje salama? Anabakiaje salama? Akibaki salama, manake mnayapenda, mnayapenda. Na kama mnayapenda, sio mnalalamika. Mnanielewa? Huyu anayeengua mgombea, mwambieni, ukiengua mgombea wetu na kiki kijiji ukae na asikae. Na wewe utakayebakishwa, wewe utakaa kijiji hiki. Tunataka kiongozi aliyepigiwa kura na wananchi tu, vinginevyo hatutaelewana. Hatutaelewana. Naelewana jamani? Mmenielewa? Kwa naomba nimalizie niende Ibada. Na nimalizie kwa kusema yote haya ambayo nimeyazungumza nyie mnayafahamu. Mnafahamu nimesema kweli au kuna mahali nimedanganya? Kuna mahali nimechapia? Haya matendo mabaya na nyie mnajua ni mabaya na Mungu anajua ni mabaya. Mnajua hamtendewi haki na wao wanajua hawatendei haki na Mungu anajua hamtendewi haki. Na maandiko yamesema haki huinua taifa. Haki huinua. Nani asiyependa haki? Nani asiyependa taifa lake liinuke? Kama wote tunapenda haki na wote tunataka taifa letu liinuke, basi tujipange, tukabiliane na hawa wasiotenda haki, tukabiliane na hawa ambao Nyerere aliwaita makupe na aliwaita wanyonyaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.